Timu ya Gor Mahia inahitaji alama moja ama zaidi ili itawazwe mabingwa wa ligi kuu ya kandanda hapa nchini kwa mwaka wa tatu mfululizo. Lakini baada ya kutawazwa mabingwa wa Kenya kwa mara ya tatu, kibarua kitakachobaki ni kusalia kwa wachezaji waliopo kwa sasa katika timu hii msimu ujao. Mfungaji bora wa Kogalo Michael Olunga alikwenda kwa majaribio nchini Afrika Kusini, hatua ambayo mwenyekiti wa Gor Mahia Ambrose Rachier amedokeza kuwa itafuatwa na wachezaji wengine wa timu.
But to maintain the players is going to be a very difficult thing. First, because we are going to face poachers. I think already you're seeing a lot of movement, some of our players being invited for trials out of this country. So what we'll have to do ourselves to maintain them is to make sure that we raise funds and that we improve their conditions of engagement so that we compete in the market with those others who are coming to get them.
Rachier sasa anawasihi mashabiki wajisajili kupitia mfumo wa kielektroniki ambao utazinduliwa rasmi Alhamisi hii katika makao makuu ya Gor Mahia kwa madhumuni ya kukusanya fedha za timu.
I hope you're getting good shots.
Maoni hayo yaliungwa mkono na mlezi wa timu ya Gor Mahia Raila Odinga katika uzinduzi wa mfadhili mpya Uzuri Foods Limited kupitia kwa mkate wa Elliots.
I think there needs to be more commitment than just giving players some handouts when they are going out for a tournament, one-off congratulations and so on. I think we need to be more systematic in supporting soccer. We need to invest in sports facilities.
Gor Mahia itakuwa ikipata shilingi 2 kwa kila mkate utakaonunuliwa. Aidha, timu ya Gor Mahia inawinda wadhamini wengine kabla ya msimu ujao kuanza.
The forerunner to Gor Mahia was registered.